Kabla hao waimbaji hawajaenda Mwanza, mungekuja tu mkaitwa, nendeni aidha muzike Pedaeli au nendeni mkasalimie Pedaeli, ana hali isiyo nzuri. Maana ni kweli nilipata jambo ambalo nilivyolitafakari lilikuwa linagharimu maisha yangu. Maana tangu nije Bariadi sinyanyoa kipara, lakini miaka yote duniani mimi nimeishi nilinyolewa kipara na kuwa naota mapunye, lakini nilipokuwa mtu mzima sijanyoa kipara. Lakini for the past 2 weeks huko nyuma, kama wiki tatu, nimenyoa kipara cha wembe. Ni kwa sababu nilikoswakoswa mshale wa mauti. Na kwa sababu hiyo ndio maana nimesema mimi siwezi kunyamaza, nitafanya kazi hata nikilala mauti huko kaburini, niende na matendo, maana matendo yafuatana nao. Sasa ni saa 7 kasorobo. Sikuplani kwenda mpaka saa 7, niliplani kuishia saa 6 na robo hivi, lakini sasa ni saa 7 kasorobo. Muwe na amani. Kabla ya saa 7 na dakika 2 nitakuwa nimetoka hapa. Na ili nianze, naomba kibali kwa viongozi wa kanisa mnisaidie. Mnisaidie kitu kimoja, mniruhusu nimuite Isaac Robert. Isaac Robert ni kijana ambaye tangu nizaliwe nimemuona hapa. Njoo kijana. Huyu ni mwanangu kabisa, na laiti ningekuwa nimekurupuka tu angekuwa mjukuu. Exactly. Sasa huyu jamaa Isaac nimempenda sana. Nimempenda kwa mambo yasiyopungua matatu. Moja, ni mwanadamu mwenzangu, lazima nimpende. Mbili, kwa umri wake na mwenendo wake niliyomuona leo, nimeangalia ndani yake kuna kitu cha kumcha Mungu. Na hata simfahamu ni mtoto wa wapi, anatokea wapi, lakini Roho Mungu amenisukuma ya kwamba huyu kijana huyu ndani yake kuna hazina fulani, ikitumika vizuri italeta baraka kwa Bwana. Simfahamu, labda yeye atakuwa tu amesimuliwa yuko Pedaeli, mimi simfahamu, maana sina tabia ya kutafuta kufahamu watu. Lakini asubuhi ya leo amenigusa sana kwa neno moja ambalo mimi sikujua kwamba amelitoa wapi, lakini najua ni Roho Mungu alimuongoza. Akamwambia hivi, hata kama ninasoma hii taarifa, ninaisoma kwa sababu ni utaratibu wa Sabato kusoma hii taarifa, vinginevyo hii taarifa sikutaka niisome, sioni raha ya kuisoma. Wakati naandaa mahubiri hapo, nikagundua nimpe nafasi aisome tena kwa kutokutaka kwake, maana saa ile alisoma hiyo taarifa hamkuwemo, sasa mmo. Ninaomba Bwana Isaac uanze kwenye yale maneno nimeyasikia. Ni inaitwa huduma yangu kwa Yesu au na maneno mengine, of course. Naomba usome hiyo maneno, usome hiyo taarifa vizuri kama vile umeisoma, mimi nikaisikia na mimi nanyamaza.
Halo, tusikilize uendelevu wa kazi ya Yesu, tukianza na taarifa za utume. Waliosoma lesoni kwa mpango ni watu 8. Waliosoma lesoni japo si kwa mpango ni watu 19. Waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao ni mtu mmoja. Waliosoma Biblia kwa mpango ni watu 11. Waliosoma kesha au roho ya unabii ni watu 13. Waliosoma lesoni za watoto pamoja na watoto ni watu 14. Walio na lesoni ni watu 25. Waliokariri fungu ni watu 51. Huduma yangu kwa Yesu. Ni mara ngapi umetembelea kwa kusudi la Injili? Mara 4. Vitabu, magazeti, vijizuu vilivyotolewa ni 10. Mafundisho na mahubiri yaliyofanyika ni 4. Roho zilizoongolewa ni 7. Huduma yangu kwa jamii. Idadi ya watu waliosaidiwa ni watu 25. Idadi ya nguo zilizotolewa ni 22. Fedha na thamani ya chakula kilichotolewa ni 114,014.
Mnasemaje kanisa kwa taarifa hiyo? Isaac, Bwana Isaac, Mungu akubariki, waweza enda. Sasa mimi sio mkurugenzi wa shule ya Sabato wala sio mkurugenzi wa huduma. Mimi ni mwinjilisti mlei.
Kabla, yaani hata tukiishia hapa tunaenda nyumbani ni sawa sawa. Kanisa, bahati mbaya Isaac amefupisha mambo, nadhani nimemghafirisha, hakuenda vile nilitaka vizuri kidogo, labda hakujiandaa. Lakini taarifa hii, kizio chetu ni watu 700, washiriki 700 ndiyo takwimu kizio, yani ile denominator ile ya chini, watu 700. Sasa ukiangalia waliosoma lesoni zao kwa mpango ni 8 kwa 700. Tuko sawa sawa? Ambao wamesoma Biblia kwa mpango ni 11 kwa 700. Wanaosoma kesha la asubuhi ni 13 kwa 700. Walio na lesoni wanaojifunza na watoto wao ni 14 kwa 700. Hapa sasa kidogo ile takwimu ya 700 nitaitoa kwa sababu kuna washiriki wengine hawana watoto na wengine hawajaoa au kuolewa, lakini wanasoma hakuna hizo. Kwa anyway, hiyo takwimu naiacha hivyo, lakini wazazi wengi ni 20 na ni 14. Kati ya washiriki 700 wenye lesoni ni 25. Sawa sawa. 25 mko na lesoni, lakini mnaosoma ni 8 kwa 700. Habari ya utume, kutembelea kwa kusudi la Injili ni mara 4, watu 4. Vitabu na vijizuu na magazeti jumla vilivyotolewa ni 10. Mafundisho yaliyotolewa ni 4. Msaada kwa kusaidia watu waliosaidiwa ni 25, na vipande vya nguo ni 22, na fedha ni 114,000. Lakini sisi ni Waadventista wa Sabato tunaokwenda mbinguni, sisi na watoto wetu na jamaa zetu na wanyama wetu, tunaenda namna hii. Naomba tu hiyo takwimu. Mimi sijiiti kwamba mimi ndiye mtakatifu. No. Wimbo ule tumeimba, zile tumeimba mwanzo, nadhani ni kitabu kimoja kinasema, katika wenye dhambi mimi ndimi mkuu wao. Basi mimi nami ndiye mkuu wenu kwenye hili kanisa, kwenye dhambi mimi ndio wa kwanza. Na wimbo ule tumeimba katika wenye dhambi, kwenye Kiingereza anasema though I'm the chief of sinners, mimi japokuwa ndiye kiranja mkubwa kabisa kwa wenye dhambi, lakini pamoja na yote Kristo alikuja akafa kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi ninapokuwa mwenye dhambi naulizana na wenye dhambi wenzangu juu ya maendeleo ya kazi ya Bwana ndani ya kanisa, tusikate tamaa, tunapaswa tubadilike. Wajua haitoshi kuwa kanisani tunasoma watu 8 lesson, haiwezekani. Watu 25 ndio muwe na lesoni, vinginevyo tuchague, tumechagua kitabu gani cha kujifunza Biblia? Maana hicho kitabu kinaitwa Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mtanishangaa, huyu jamaa amesema saa 7 kasoro zisizozidi 2 atamaliza. Mbona ameanza story ya kusomesha tena mambo ya lesoni? Habari ndio hii. Uhai wa kanisa unaanza na matendo ya kidini. Miongoni mwa matendo ya kidini ni kumtumikia Bwana, ni kujielimisha na kujilisha chakula cha mbingu ambacho ndicho neno la uzima. Ile bakuli unapakuliwa ndani yake ukachote chakula uweke kwa tumbo lako la kiroho, ndio inaitwa mwongozo wa Biblia. Na wewe mwongozo wa kujifunza Biblia haupendi, chakula kiko mle ndani ya Biblia, haupendi kupakua. Ni sawasawa na mchana wa leo ukija nyumbani kwangu, liko guduria, liko na chakula, sahani nimeweka, vijiko vipo, nakwambia karibu chakula upakue ule, umegoma, utarudi bila kula. Mungu ameweka chakula ndani ya Biblia, ameweka maji ya uzima ndani ya guduria kubwa linaitwa Biblia. Ni wewe kuingia uchote kadri ya mapenzi yako na uwezo wako, ule, unywe, ushibe, uenende katika mwenendo unaompendeza Bwana. Lakini kanisa letu kama ndio hii, hatupo salama. Na ndio maana yule mtoto mdogo amesema asubuhi hamkuwepo, saa hii hajarudia. Amesema nimelazimika tu kuisoma hii taarifa, lakini sijisikii huru kusoma taarifa ya namna hii. Amenigusa sana. Nikasema kabla sijaendelea na any sermon, somo lolote, nitarudia ili na sisi ambao hatukuwepo Bahati mbaya tu hajasoma, waliowahi katika shule ya Sabato ile imepita, hajaisoma, nimemwambia usiende huko. Na sasa nakusomea, nawasomea wale mmewahi, wale mmechelewa, saa hiyo mnakuwa hampo. Please, kama tumekusudia kumtafuta Bwana, tunasema usinipite Mwokozi. Unapozuru wengine, mwandishi wa lugha ya Kiingereza anasema pass me not Jesus. Yaani Yesu anapita, anapita, anapita kwa kila mtu. Na huyu mwimbaji anasema unapotembea, hapa imesema neno kuzuru, na kuzuru wengine tulikuwa tujui, wengine tukiimba unapozuru DHU, hii ni ZU, kuzuru, kutembelea. Yesu anapotembelea wengine asikupite. Yesu ataachaje kukupita ikiwa hujihusishi katika kupambana kwenye pambano la kiroho kwa kula chakula cha kiroho, kuvaa silaha za kiroho? Mimi nimesema katika wenye dhambi mimi ndimi mkuu wenu. Leo nimesimama hapa, lakini mimi ndimi mkuu. Jamani, tumuombe Mungu atusaidie tutengeneze Ukristo wetu. Mimi binafsi, labda kwa vile ninakaribia kuwa mzee sana, ndio maana nimeamua kuwa na tahadhari nyingi hivi. Of course umri wangu sasa unaenda vizuri, ndio maana nakuwa na tahadhari. Kwanza namshukuru Mungu kunifikisha hapa, ndio maana nakuwa na tahadhari. Na wewe nipendekeze, kwa sababu hujui wapi utafika. Hebu jitahidi kutafuta utakatifu. Ndio wimbo tumeimba, tafuta daima utakatifu. Na ukini lile fungu linasema fanya urafiki na Wakristo tu, hasa katika mambo ya kiroho, lakini katika kazi ya utume fanya urafiki na watu wote. Utawezaje kumhubiri mtu usiyekuwa na rafiki naye? Mzee wa kanisa amesema leo tunafungua mahubiri ya Kizota net event. Utawezaje kumwalika asiye rafiki? Fanya urafiki na watu wote kwa kusudi la Injili, lakini when it comes kwa masuala ya wokovu wako, fanya urafiki na Mkristo mwenzako, kwa sababu aulizaje, wawezaje kutembea wawili wasipopatana na kufanana kwa tabia? Waweza kuniuliza wewe Pedael, una marafiki wangapi? Niko nao wengi, lakini wale marafiki wangu wa dhati wengi ni Wakristo, wale wengine ni kwa ajili ya utume, na ninaendelea kuwatafuta wewe wengi kwa ajili ya utume. Nakaribia kumaliza. Ni washukuru sana waimbaji wa kwaya ya kanisa. Kumbe ni vizuri kuwa unatoka toka kanisani ili upate mambo mapya. Maana ninyi najua mlioko hapa, wakisimama hapa mnawaona ni wale wale. Mimi sasa ni zaidi ya miezi mitatu, leo ndio nimewasikia na hata kawimbo wameimba kakushusha nyavu zao kwenye kilindi. Mimi kamenibariki. Inawezekana nyewe msibarikiwe kwa sababu mmezoeana nao, na wenyewe niwaambie mwe mnakuja na mwamasasi ili hawa wawamisi mkirudi muonekane wapya kila siku hapo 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 hapo. Njooni na mwamasasi, tunawahitaji. Na swali langu nikawaulizeni ninyi wenyewe, hivi kilindini mnakotweka ni wapi? Alafu nyavu zenu sio zenu, zako wewe mwimbaji, wavu wako ni upi? Alafu unatweka kilindi kipi? Alafu samaki wako ni upi? Hayo mtajibu mbeleni kwenye kipindi cha mchana, kila mmoja mnong'oneze mwenzake, maana najua nyavu zenu hazifanani na vilindi vyenu havifanani na yule samaki mnayemvua hafanani. Kwa hiyo kila mmoja unapoimba ule wimbo, mimi mmeniachia swali, please na wewe ujipatie swali. Somo la leo linasema ni story ya safari, ni story ya safari ya sanduku la Bwana likitoka Yerusalemu. Maana kumbuka, kulikuwa na vita ya Wafilisti na Waisraeli. Israeli ikapigwa kwa sababu ya dhambi zao, na wakati wanapigwa walikuwa na sanduku la agano, ndanimo kulikuwa na amri kumi za Mungu, na walitembea nalo lile sanduku, na mahali walipokwenda nalo walipata utukufu wa Bwana. Siku moja katika vita, Wafilisti wakawatandika Waisraeli, sio kwa sababu walizidiwa nguvu, ni kwa sababu walimwasi Bwana. Mungu akaondoa ulinzi kwao, kama ambavyo Mungu anaondoa ulinzi kwako ikiwa utamuacha. Shetani atakupiga kama Filisti alivyopiga Israeli, na sanduku la Bwana likatekwa. Pendwa, ukipambana bila Yesu ukamwacha, mwili wako unatekwa, maana ni hekalu ambalo Roho Mtakatifu anakaa. Vita imepiganwa, sanduku likatekwa, Daudi akaja Akasema sasa saa imefika. Daudi akamlilia Mungu, Mungu akaleta maono kwa Daudi, nenda vitani, mimi nitakushindia. Daudi akaandaa jeshi, wakaenda wakapambana na Philistines. Wafilisti wakapigwa, sanduku la Mungu likakombolewa. Lilipokuwa linakombolewa hili sanduku sasa likitoka Yerusalemu likawa linakwenda huku katika makao ya Bwana, wakatembea na lile sanduku, wakatembea wakafika katika nyumba ya mzee mmoja anaitwa Abinadabu. Abinadabu mzee alikuwa ni mzee mcha Mungu, akiwa na watoto wake wawili wa kiume, mmoja akiitwa Uza, mwingine alikuwa anaitwa Ahio. Uza na Ahio, watoto wa Abinadabu. Sanduku Daudi amelikuja akasema likafikia hapo nyumbani. Wale watoto wakalitazama lile sanduku, wakalizoea, limekaa kwa miaka mingi pale pale ndani pale, wakalizoea. Lakini waliambiwa ile sanduku ndani yake ndimo kuna utukufu wa Bwana, wacha kufanya mchezo na hii. Basi wale watoto wawili kila kikucha wanaliona, na lakini kuligusa wameambiwa hapana. Wanaliona, wanaliona. Siku zikaenda, wanaliona. Saa ikafika, Daudi akijua taratibu ya kubeba sanduku la Bwana, siku hiyo akafikiria mambo mapya. Nitatengeneza toroli, kwa Kiswahili cha huku ni toroli au tera. Nitatengeneza tera jipya, nitaweka magurudumu mapya, nitatafuta ng'ombe wawili wenye nguvu, na nitatafuta joke niwaunganishe huyu na huyu, na nitaweka mpini mrefu uje kuungana na hili tera, alafu sanduku la Bwana litakalishwa kwenye tera jipya. Habari inasema wakafanya hivyo. Na sasa sikiliza shida iliyotokea, japo Biblia sijajua. Wakalibeba lile sanduku likaingia ndani ya tera ya ile ya kukokotwa na ng'ombe. Sijui walilibebaje, sijajua. Maana kama wangelibeba kama ninavyofikiri, wangekufa mle mle ndani kabla hawajaliweka kwenye toroli. Lakini Biblia inasema wakaliweka kwenye hiyo tera, gari ya ng'ombe, na wakaswaga. Waliposwaga wale ng'ombe walipofika kwenye uga wa Nakon, ile ng'ombe moja haijajulikana, wakasema ikakungua. Kiswahili cha kukungua kimekuwa kigumu kidogo. Nikajaribu kusoma tafsiri ya Kiingereza, King James Version, anasema they stumbled, yani walijikwaa, ndiyo kukungua. Stumbling ni kujikwaa. Kwa hiyo wakajikwaa, alafu kisha walipojikwaa, nadhani lilikuwa ile barabara ina mabonde kama ya kwenda Bitoya hapa. Basi ilipofika kama inakwaa namna hii, lile toroli likapinda, na lilipopinda namna hii, lile sanduku likatereza kama vile linaloenda kudondoka. Shida ikatokea. Uza kijana mwenzake Ahio akiwa mbele ya ng'ombe, Uza akiwa nyuma, na ninasikitika, kinachoanguka ni tera, lakini kilichoteleza ni sanduku liko ndani ya tera. Na sasa kwa nini Uza asisukume ili tera, badala yake anakimbilia kugusa sanduku? Jiulize tu, tera iko kubwa, na nyie mnajua matera, ndani yake kumewekwa sanduku, na sanduku liko ndani ya tera, na iliyopungua na kutetereka ni magurudumu ya tera. Na hiyo kama ni kuanguka, tera lianguke kwanza. Huyu kijana anakimbilia kushika sanduku. Unaposoma hapo unaangalia nini? Sikiliza nikwambie. Sanduku la Bwana lilikuwa ni takatifu na bado wale watu walifundishwa kuliheshimu. Lakini Uza kwa sababu ya kukaa nalo nyumbani kwao hakujali tena kutoligusa. Saa ile limeyumba akakimbia kuligusa. Kwa nini? Alitumia kitu kinachoitwa common sense, akili zake za kufikiri, ya kwamba hii lazima nisaidie, vinginevyo sanduku litaanguka. Kumbe ingekuwa ni bora angegusa tena, labda angepona. Biblia inaniambia katika kitabu cha pili wa Samueli wa pili sura ya 6 mstari ukianzia wa 4 kuja huku, wewe hapa nimekwambia usome wa 6 na wa 7 na wa 8 shuka, ndio unakuta Uza alipogusa lile sanduku alikufa pale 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 pale, no time, akafa pale pale. Na alipokufa pale pale, Daudi akakasirika. Hii ndio tabu.
Eti Daudi kiongozi wa msafara amekasirika kwa sababu mtu mmoja amecheza na utukufu wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu, tunapokuwa viongozi wa kazi ya Bwana mahali popote, na tusije tukamkasirikia Mungu endapo atatokea Mungu anatenda jambo dhidi ya mtu ambaye anacheza na vitu vitakatifu. Somo hili linatufundisha nini ninapomaliza? Heshimu mambo matakatifu ya Mungu, usiyarahisishe ukayachukulia kwa common sense. Common sense kwa Kiswahili wanasema ni mantiki. Mambo matakatifu ya Mungu hayaendeshwi kwa mantiki. Mambo matakatifu ya Mungu yanaendeshwa kwa kanuni. Waimbaji wameimba kwamba ili ufanikiwe kwenye kilindi fuata kanuni. Ndio maana ule wimbo nimeufuatilia sana. Fuata kanuni za Mungu za kuvua, za kutupa nyavu, ujue ni kilindi kiko wapi na nina nyavu gani na ninataka samaki gani. Mungu ametupa mambo matakatifu, rafiki zangu. Mambo matakatifu yako mengi sana, lakini ninataka nizungumze machache tu. Sabato ya Mungu ni takatifu. Kuna kanuni za uendeshaji na utunzaji wa Sabato. Usilete mantiki yako kwenye utunzaji wa Sabato. Kama Sabato inaanza sunset, jua linapozama, na kuisha sundown, jua linapozama tena. Fuata, ndiyo kanuni, ndiyo Uadventista huo. Usilete vya kwako. Tabora tulikokaa jioni saa 12:30 ni mchana. Kwa hiyo ukifuata kutunza Sabato kwa saa, utaenda kuanua udaga na mihogo na mahindi saa 12:30 wakati jua liko. Mungu anasema sundown, sunset inapozama, sundown huko inapoishia huko. Wewe kutunza hivyo Sabato ni takatifu. Na ikiwa utunzaji wa Sabato unaambatana na kuwahi shule ya Sabato, wewe msabato mwenzangu, hayo ndiyo makanuni. Njoo saa 2 hapo. Kama hauji saa hiyo, wewe uko na Sabato yako, una tofauti na Uza. Umesema mantiki yangu nikitunza Sabato nikienda saa 4:30 saa 5 haina matatizo, ni sawa sawa na Uza. Amesema nikiligusa lisidondoke haina matatizo. Wacha niseme Mungu atakumaliza pale pale. Sikiliza, unaweza usiishe physically, usife kama Uza, ila ukafa spiritually, umekufa kiroho. Nilisoma fungu moja inasema huyu anaishi, of course nimekumbuka, ni kisa cha mwana mpotevu aliyekwenda mbali. Aliporudi baba akamkumbatia, vijana wakubwa wakalalamika. Mzee akasema, jamani, huyu alikuwa amekufa na sasa yu hai tena amefufuka. Kwa hiyo ikiwa utatanguliza mantiki kwa mambo matakatifu, waweza kuwa unatembea kama nitembeavyo, kunena kama ninenavyo, lakini nimekufa kiroho. Kristo anaponipima anasema, this gentleman, huyu mzee anaongea hivi lakini amekufa. Je, wewe umekufa? Mambo gani matakatifu umegusa na umekwisha jifia? Sadaka hiyo, Sabato ni takatifu. Zaka na sadaka ni vitu takatifu. Mtu amesema hapa, nimesikia anasema matoleo ya zaka na sadaka, nayo watu tumecheza nayo kama Uza, tunambipu Kristo. Haiwezekani. Kama Mungu amesema usiguse zaka, acha, leta zaka kamili. Kama Mungu amesema leteni sadaka za moyo wa kupenda kadri ya mibaraka yako, peleka, usiweke mantiki ya kwako. Na ndio nitoe wito wa ajabu sana. Leo hapa nilikuwa nafanya utafiti mzee wa kanisa, ulipotangaza muje mtoe sadaka, wengine tumebaki kwenye viti, sababu hatuna hela. Sikiliza, Mungu hayuko na interest na sadaka yako hapa na pesa yako. Mungu anachopendelea ni ile total commitment, kujitoa kwako kwa Kristo. Mahali fulani nimefundishwa, ikiwa hili ndio sanduku la matoleo na wewe huna, just come forward, njoo tu kwenye pale, fika, mwambie Mungu kimoyomoyo, na kutolea sadaka ya moyo wangu, lakini naomba unibariki nilete na sadaka ya matokeo ya kazi ya mikono yangu. Usikalie kwenye kiti, just come forward, tembea, mwambie Mungu kimoyomoyo, na hakuna atakaye kukosoa ya kwamba ati wewe mbona. Mungu ndiye aonaye matoleo yako.
Aka kainjili sio kazuri sana, maana kanatazama pembeni, kanamuona mtu anapita bila kuweka humu. Hicho ndicho Mungu anataka. Moyo wako kwanza. Waweza kuweka tu mtu mmoja akaweka sadaka humu ili ni sanduku likajaa hela, lakini bila moyo wa unyenyekevu na upendo, hiyo sadaka ni bora. Yesu alisema tunazidiwa na tunaokwenda kuona maiti. Acha niwaambie, mimi siku moja nitakufa. Hii ni wazi. Siku moja mimi nitakufa. Sijajua nitakufa lini, lakini nitakufa. Sasa nitakapokufa, na wala bahati nzuri siogopi mauti. Nilishawaambiaga kwamba na mambo mawili tu ndio nayaogopa. Moja, nitakufaje? Mbili, nitafia wapi? Lakini kufa mimi ni hakika. Na ndio nimeambia juzi, nilipatwa mshale wa mauti. Mungu akasema bado nina kazi na wewe. Ndio maana nimeamua kutumika, sitatulia. Na najua nikifa nikiletwa hapa kanisani, kama itatokea, japokuwa sio lazima niitwe hapa, hata mkiitwa kule nyumbani, kama nitafia Bariadi. Wengi mkisikia ya kwamba sasa Pedaeli anaenda Majita kwa maziko, na tuna mafungulieni sanduku muje mumuone. Sijui mnaniona au mnaniaga. Na kama kungekuwa na viti, hakuna atakayebaki kwenye kiti, wote mtakuja kuona maiti ya mauti ya maiti ya. Mtakuja. Eti mtakuja mseme tumuona alivyolala mle sanduku, wamekenua, macho yamefunguka, wamemfunga vizuri mdomo, kwenye pua kinatokeamo nini? Au amekufa amekonda sana, au amekufa na mwili wake ule ule wa kimbaumbau, ndiyo yatawaleta. Kwa hiyo ili muyapate ya kuzungumza baada ya kunitazama sandukuni, maana uwezo ukatoka pale nje usiseme, utasema tu. Utakuja ili upate cha kusemea kwenye sanduku la matoleo, hutaki kuja, unabaki umeketi. Kipi bora, maiti ya Pedaeli au utukufu wa Bwana? Come forward, letea Mungu moyo wako, maana matoleo ni matakatifu. Acha kuweka mantiki ya uza hapa. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni jambo takatifu. Usiweke mantiki yako. Fuata kanuni ya Mungu aliyokupa kutunza mwili wako. Acha mantiki. Wewe ni uza na Mungu atakuua hapo hapo. Wacha niseme, wengine leo tumo kanisani tumekwisha kufa hapo hapo, japo tunatembea kimwili, kiroho tumeisha kufa. Naomba Mungu atusaidie, kama yule mtoto aliyekufa aliyekuwa ameenda nchi za mbali, ametanga mbali, alipotafakari moyoni mwake akarudi mikononi mwa Bwana. Baba yake akampokea akamfanyia shangwe kubwa. Simama ulipofika, tafakari ulikofia, rudi, rudi, rudi kwa Baba, na yeye yuko tayari kukupokea ili uitwe mwana wa mfalme. Using'ang'ane kule, tengeneza mwili wako vizuri kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Mwili ni mtakatifu. Mama zangu, acheni kuchezea miili yenu. Kama wewe umezaliwa ukiwa mweusi, kuwa mweusi. Maintain your blackness. Anasema black is beauty. Kama wewe umezaliwa ni mwekundu, maintain uwekundu wako. Kama wewe umezaliwa maji ya zile kunde, japo sijazijua zile rangi za maji ya kunde, hivyo hivyo. Kama nywele yako ni sawa na ya Pedaeli, haizidi inchi 8, usifunge katani. Wacha, I'm telling you, mwili huu sio wako, ni mali ya Mungu. Fuata kanuni, shusha nyavu kwa Yesu. Kilindi chako ni Yesu, ndicho kitakachokupatia ile samaki umeenda. Na ile samaki umeenda kuloa ni utakatifu ambao hutamwona Mungu usipokuwa nao. So tujali tunavyoenenda. Wababa vijana, wacheni kunyoa nywele mtindo wa jogoo. Mungu hajawapa upanga. Nyoa tu kwa staha, zungusha kichwa yako vizuri, ili mwili wako umtukuze Mungu katika mwili wako. Usiwe uza wa kusema nikitumia mantiki hii nitasaidia Mungu. Mungu hasaidiwi. Mwisho, familia moja ndiyo inayofunga somo la leo, kujali mambo matakatifu. Hii ni familia ya mtu mmoja anaitwa Obed Edom. Obed Edom Baada ya sanduku kuwa limetoka kwa wale nyumbani kwa wale vijana waliokaa miaka mingi wakalizoea, sasa akaja akalichukua tena. Sasa Daudi akalipeleka katika nyumba ya Obed Edom. Obed Edom alikuwa anaishi mitaa ile ile njiani kuelekea Yerusalemu, na Obed Edom alikuwa na watoto. Sanduku lile lilipoingia, Obed Edom akafanya jambo la pekee sana, akitambua utukufu wa sanduku la Bwana. Hapo utasoma Samueli ya pili nyumbani kule, sura ya pili anzia mstari wa 9 na utaendelea mpaka wa 12. Obed Edom akasema hili ni sanduku la Bwana, akaamua kuliwekea chumba maalum, maana ni takatifu. Akaeleza watu wa nyumbani mwake kanuni za kukaa na jambo takatifu, na likakaa miezi mitatu. Watoto wa Obed Edom, mke wa Obed Edom, familia yote mle chumbani waliishia tu kuchungulia lile sanduku, kama lipo wanarudi, na hawakwenda hata kufuta vumbi kwa kitambaa, maana waliambiwa hamtagusa vitu vitakatifu mkaishi. Miezi mitatu ilipoisha, Daudi akaja akalibeba na watoto hawajaligusa. Biblia inasema familia yote ya Obed Edom ilibarikiwa kuanzia watu, mashamba na wanyama wao wote na ndege. Rafiki yangu, ukiheshimu mambo matakatifu utabarikiwa wewe na watoto wako na ndege wako na wanyama wako na mashamba yako. Wengi tumechezea mambo matakatifu, baraka za Bwana hatuzioni tena, alafu tunalaumu. Kumbuka kisa hiki cha usafirishaji wa sanduku la Bwana njiani. Usizoee mambo matakatifu. Watoto wa nyumba ile ya kwanza walizoea sanduku. Wapenzi, Ukristo wa mazoea wa mambo matakatifu acha. Usizoee kwamba mimi mle kanisani ni huwa ninakwenda saa 4. Ukristo wa mazoea achana nao. Usizoee kwamba mimi ni msabato, hata Yesu atakapokuja, hata kama sisomi lesoni, sisomi roho ya nabii, siendi kushuhudia, kwa muktadha wa taarifa zetu hizi hapa, sisomi neno la Mungu, na hata hivyo sisaidii wahitaji, na hata hivyo sihitaji kusoma Biblia, vile vile sihitaji kuwa na kesha la asubuhi, vile vile sihitaji kukaa na watoto wangu kuwafundisha, vile vile sihitaji kununua lesoni, vile vile sihitaji kutembelea watu kwa kusudi la Injili, vile vile sitaweza kugawa vitabu maadamu sijui kuhubiri kama walei, lakini vile vile sitaweza kutoa hata nguo yangu kusaidia aliye uchi. Mimi Ukristo wangu ni wa kwenda mbinguni, maana wokovu ni wa mtu binafsi, asiye, wanasemaje, asikucheleweshe, maana ndiyo salamu mbovu ilitokea hiyo. Kwa hiyo tuache Ukristo wa kuzoea mambo matakatifu. Hata hii Sabato tumeizoea sana, imekuwa just a common thing. Unakuta mtu ndani ya Sabato simu inaunguruma ndani ya ibada. Juzi nilienda hapo kaburi, hapo kanisa la Wakatoliki. Kimsingi nilitamani niwe Mkatoliki that day, mzee wa kanisa. Nilitamani niwe Mkatoliki. Na ndio maana kama unavyoona walivyoniita kwenda pale altareni, nilienda vizuri nikasema tumsifu Yesu Kristo, maana nilialikwa pale altareni. Niliangalia watu wanavyokwenda kwa unyenyekevu kwa kicho pale madhabahuni. Sisi hapa ni tabu, simu inaunguruma kanisani. Na yule padri wakati fulani, ile ndio jambo limenitokea, niwaambie na nyie mjifunze kuwa waaminifu ndani ya nyumba ya Mungu. Padri akasema sasa tunaenda kuendesha misa kwa dogma ya kanisa Katoliki. Kama wewe ni mgeni na sio Mkatoliki huwezi, nenda nje. Mimi niko ndani. Kwa hiyo akafika saa ile akasema sasa watu wote tupige magoti. Mimi Msabato, mwinjilisti mlevi, nikabaki nimekaa kwenye kiti. Yule bwana kumbe ameniona. Nasema tena, kama huwezi kuchukuliana na kanuni za kanisa la Wakatoliki, nenda nje. Sasa nitaendaje nje na nimepewa kiti cha mbele? Halafu nitaonekana huyu ndiye mgomi kabisa. Kwa hiyo kama ni kuomba kwa ajili ya Ekaristi, na mimi nikapiga magoti.
Yule jamaa akasema ekaristi yake, akavunja ule mkate, akaupeleka vile inapelekwa, wakamaliza. Lakini ninachotaka kusema, nilichojifunza pale ni kitu kimoja. Sikuona asiye Mkatoliki aliyebaki ameketi. Leo hapa mzee wa kanisa, wewe tangaza, simameni tuombe, watu wataketi. Pigeni magoti tuombe, watu wataketi. Na wakikuheshimu sana watafanya namna hii. Hapa wamepiga magoti. Na wengine wakikujali sana wanafanya hivi. Ndani ya kanisa la Mungu ni kwa sababu ya dini ya mazoea. Vitu vitakatifu havitakiwi kuzoelewa. Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Oh, zimeenda, mnisamehe. Next time give me time, mnipe muda. Leo mniombee nisiendelee. Mungu awabariki. Karibuni kwa ibada nyingine Mwamasasi.